Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa I said bomoka.
Baba Yesu wange, Baba Yesu wange, omwana wawe baba wange, omwana wawe Yesu wange, mulina wabalina beyolere, muwonya wamalwale beyolere, omwana wawe beyolere, omwana wawe beyolere, mulina wabalina beyolere, baba wange beyolere, omwana wange beyolere, mulina wabalina beyolere, baba wange beyolere, baba Yesu wetu, baba wange, mulina wange, omwana wange, mulina wange, omwana wange, mulina wange, omwana wange, baba wange, omwana wange, baba wange, omwana wange, mulina wange, baba wange, mulina wange, omwana wange, baba wange, mulina wange, Yesu wange, omwami wange, Yesu wange, omwami wange.
Sema hey! Yeah. Hebu angalia mwenzako. Shake yourself namna hiyo. Ah, sema shetani umeshindwa. Wachawi mulishindwa. Adui mulishindwa. Hamutaniweza. Mimi ndio huyo navuka sasa. Aliye na wivu ajinyonge. Haya, on your marks. On your mark. Are you ready? Are you ready? Happy New Year! Pokea sifa, e Mungu. Pokea sifa, e Mungu. Pokea sifa, e Mungu. Pokea sifa, e Mungu. Hallelujah. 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 Kama una furaha ya kuingia 2023, Mwenzako high five. Mwambie you look wonderful. Na asante kwa kufika mkesha huu. Na uta regret kuwa katika huu mkesha. Hallelujah. Hallelujah. Nina furaha sana katika siku ya leo. Power of Jesus International Ministries Busia inawatakia mwaka wa 2023 a year of restoration and breaking into fallow grounds. Hallelujah. Sema hii ni mwaka wa kuregesha vyote na kuingia mahali hujawahi ingia. Hallelujah. Ongea kama unaamini inafanyika. Ndio mwenzako, this is a year of restoration and breaking into fallow grounds. Yeremia 4 mstari wa 3. The book of Jeremiah chapter 4 verse 3 only. And then the book of 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 8 and then 16 to 19. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi 8, alafu 16 hadi 19. Lakini kwanza tusomee Yeremia 4 mstari wake ni wa 3.
Neno la Bwana linasema Yeremia sura ya 4 mstari wa 3. Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu,
Ulimeni udongo katika konde zenu,
wala msipande mbegu kati ya miiba.
wala msipande mbegu kati ya miiba. Kwa Kizungu inasema break up your fallow ground and sow not among thorns. Mbona mwenzako, miiba ya 2022 tumemalizana nayo. Raundi hii nikipanda sipandi kwenye miiba. Haleluya. Wangapi naamini hawataenda kupanda kwenye miiba katika mwaka wa 2023? Hakuna kitu kitanyonga mazao yako. Hakuna kitu kitasababisha wewe usione mkono wa Mungu kwa chochote kile unafanya. Read 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 8 and then 16 to 19.
Neno la Bwana linasema Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambuliwa Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wameuchukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria muji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera, akasema, akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote.
16 to 19.
Mstari wa 16 hadi 19. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya usiku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hakuwaokoa wakeze kunradi, wala hakuwapotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Mstari wa 20.
Just 19.
Nitarudia mstari wa 19. Wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asante. Jina lako liinuliwe na kuhimidiwa. Ikiwa ni ujumbe wetu wa kwanza katika mwaka huu 2023, moja ambao umeufukisha licha ya panda shuka za maisha, Baba umekuwa mwaminifu kwao, umewalinda ukawapigania vita vyote, na leo ni mashuhuda ya kwamba Mungu hakika wewe ni zaidi ya mshindi, na maana ukaenda ni yao umewashindania. Tunapoenda kulishiriki hili neno na kuomba Bwana ukanene pamoja nasi, nenda ukainue mtu zaidi ya yote, chochote walichokipoteza katika maisha katika year 2022, let them recover all katika mwaka wa 2023. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tukiamini, na mtu wa Mungu sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi ya sifa, shangwe na vigelegele. Katika asubuhi ya leo, ningalipenda unipe dakika zako tu chache tukapate kunenewa na Mungu katika ujumbe huu, na natumai ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kufunua katika maisha yako. Mahali tumesoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 30, ukianzia mstari wa kwanza, ni vile nimeruka, lakini usome hiyo chapter yote, chapter 30 of First Samuel. Ni habari ama historia ambayo tunapewa Daudi ambaye alikuwa ni shujaa na alikuwa ni mtu wa kupigana vita, na ikafika wakaenda kupigana vita nje, na maandiko yanasema baada ya kurudi nyumbani akakuta ya kwamba mji umevamiwa, wake wamechukuliwa, wanaume kwa wanawake wametekwa nyara, na hata na watoto na mali zao. Nisikize mpendwa, katika asubuhi ya leo kuna uwezekano adui ameinvade your life, aliinvade your marriage, akainvade your finances, akashambulia afya yako katika mwaka wa 2022. Bwana amenituma na ujumbe, hatutaenda kukubali pia ashambulie afya yako, ashambulie pesa yako, ashambulie ndoa yako mwaka wa 2023. Kama unaamini, inua mkono wako na useme, Bwana Yesu, mwaka huu ninakuomba, chochote shetani alishambulia katika maisha yangu hatashambulia tena. Iwe ni afya yangu anaenda kuregesha, iwe ni mali yangu anaenda kuregesha, iwe ni ndoa yangu anaenda kuregesha, iwe ni nyota yangu na hatima yangu ataregesha katika jina la Yesu. Kama unaamini inafanyika, Shinda Waamaleki wakashambulia Ziklag. Daudi shujaa kuwepo, alikuwa ameenda kupigana vita nje, lakini anaporudi anakuta hasara imeingia, maana adui ameshambulia. Ningependa nitangaze a notice kwa kila enemy over your life, mahali popote wameshambulia, huu mwaka nainua mkono wangu na kutangaza hawatashambulia tena. Afya yako hawatashambulia tena, pesa yako hawatashambulia tena. Lazima ukae vile Mungu amekupangia. Angalia mwenzako mwambie, mwaka huu 2023 utakaa vile Mungu anataka ukae. Hautapangwa. Ulipangwa 2022, lakini 2023 sipangwingwi. Wapende wasipende, tangazia adui zako, hawatakupanga raundi hii, hawatainuka juu yako tena. They will not manage in the name of Jesus. Lazima waondoke. Haleluya. Iwe ni pesa yako ilivamiwa, ikashambuliwa, pesa inaingia ni kama inamea mabawa, na huwezi ukaelezea kile imefanya, unabaki ukijuta. Bwana amenituma nikuambie katika mwaka huu lazima kunaenda kuwa na uregesho, lazima kunaenda kuwa na uregesho. Ninakutabiria katika kazi yako, nakutabiria kwenye biashara yako, nakutabiria kwa afya yako, hata kwa ndoa. Wacha upendo uregeshwe katika jina la Yesu. If you believe, say amen. Mwaka uliopita akitahangaika katika maisha yako tena 2023. Yeyote aliyeinukia ndoa yako hatainukia tena. Waliotarajia uende watashangaa, watakuona mkitembea aste aste. Ukiweza beba kwa mgongo, ndovu ashindi kubeba pembe zake. Ndio mwenzako, ukiona tumebebana, wacha story mingi, hujui mahali tumetoka. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie, hivi ndivyo mambo yanakuanga mazuri kwa Yesu. Shetani aliyetaka kuvuruga ameshindwa, kwa sababu bado mko pamoja. Hata 2023 mnakuwa pamoja. Kila Mungu furahia, mtafurahia mwaka huu. Kila Mungu achivu, mtaachivu mwaka hii katika jina la Yesu. Daudi akaja akakuta boma limevamiwa, hakuna mali ilionekana, hakuna watu walikuwa wanaonekana, akashindwa afanye nini. Na zaidi ya yote, maandiko inasema wakachukua mateka watu. Hawakuwaua, lakini waliwachukua wakiwa mateka. Ambia mwenzako, chochote kimekuteka nyara 2022, sioni kikikuteka tena 2023. Leo lazima ukombolewe na ufunguliwe katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, mimi nafunguliwa leo. Mungu alinizungumzia kwamba mwaka hii 2023 biashara nyingi zinaenda kuinuka. Kama wewe ni mfanyi biashara na unafikiria kufanya biashara, enda anza moja katika jina la Yesu na ushuhuda utaonekana. Hakuna biashara ya wateule itakauka. Wengine wakilia, wewe utakuwa unasema nimemuona Bwana. Pokea hiyo neema 2023. Pokea hiyo neema 2023. Tangaza katika jina la Yesu, chochote kimeniteka nyara, kikateka nyara nyota yangu, kikateka nyara hatima yangu, kikateka nyara masomo ya watoto, kinaenda kuachilia leo katika jina la Yesu. Sema achilia. Sema achilia watoto, achilia wake zetu, achilia waume zetu, achilia destiny zetu. Lazima tufanikiwe, wapende wasipende, lazima maisha yetu itabadilika. Naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Mambo, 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 mambo.
Na mambo yakibadilika,
Do what I've never done in other years. Sijui wewe utafanya nini mwaka wa 2023. Mambo lazima ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Wakati Daudi alipokuta hakuna kitu, watoto na wake wamechukuliwa mateka, walioenda naye vita wakaanza kumlaumu, wakamwambia ndio umetuletea shida. Wengine wakataka kumpiga mawe, watu wakalia mpaka wakachoka. Usiku wa leo tumekuja tuanze katika nyumba ya Mungu mwaka. Ni ombi langu tutalilia jina la Bwana, tumwambie Bwana, tazama, sitakubali tena mwaka huu nipitie kile nilipitia mwaka jana. Ni wakati wako utaenda kumuinulia Bwana sauti yako na umwambie enough is enough. You not keep quiet. Ikifika wakati ya kufire prayer, fire prayer like nobody's business. Hallelujah. Akaambia Abiathari, akaambia niletee naivera, na akaulizia, je, nifuata hawa watu? Na Mungu akamwambia fuatilia na utaregesha yote. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, tunafuatilia katika asubuhi hii, tunaenda kuregesha kila kitu tulionyang'anywa, opportunity uliyopoteza, nafasi uliyopoteza, unaenda kuregesha katika jina la Yesu. Ambia mwenzako regesha. Kuna opportunity ilikuja, ukachukulia kiutani, ikaenda. Mungu akuregeshe this year. Hallelujah. Iwe ni kimaisha, iwe ni kiopportunity. Labda wewe ni dada, ulitarajia Mungu alete bwana. Hallelujah. Mmoja akajaribu kurusha mistari, ukanyeta, ukafikiria mwingine anakuja. 2023 lazima utanyonyesha, wapende wasipende, lazima utanyonyesha, utanyonyesha katika jina la Yesu. Yeyote aliteka nyara tumbo lako leo lazima aachilie, kwa sababu kuna Mungu wa kufungua. Yeyote aliyeingilia maisha yako lazima aondoke katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini lazima jambo lifanyike katika jina la Yesu? Na kutabiria mpendwa, lazima jambo lifanyike. Kama wanasema wewe ni tasa, jiandae kununua Pampers. Ndio mwenzako, anza kupiga budget ya Pampers. Usijali kile daktari walisema. Mungu naye ananena kutoka ya madhabahu. Wengi wamepewa watoto, kwa nini wewe usipewe watoto? Mimba uliyopoteza 2022 hautapoteza 2023. Kama haikutoka last year, haiwezi toka 2023 mpaka wakati wake ifike. Na tushike hiyo baraka tuiombee hapa, tuseme laka shaka talabayada. Wangapi wanataka watoto hapa? Wangapi wanataka watoto? Wangapi wanataka watoto? Inua hivi, hiyo sio kitu ya kuaibika. Hey. Inua hivi. Tingisa namna hii. Kama unakaa karibu na yeye, patia yeye high ten. Mwambie anza kujiandaa. Chaguo ni lako, unataka nani? Unataka Omoke baratika. Mwaka hii wawachana na wewe. Sema wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa. Pesa yangu wachana nayo. Ndoa yangu wachana nayo. Watoto wangu wachana nao. Nyota yangu usikaribie. Hatima yangu hata usiingilie. Maana I am on a mission. Lazima jambo litafanyika. Waliokudharau siku moja watakusalimia mwaka hii kwa heshima katika jina la Yesu. Patia mwenzako ite, mwambie watakusalimia kwa heshima. Mahali ulidharauliwa, naona wakikusalimia kwa Hakudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Watakusalimia,
Kwa heshima.
Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Watakusalimia, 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 watakusalimia. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Imba kama unamaanisha. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Watakusalimia, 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 watanisalimia, watanisalimia, watanisalimia.
Kwa heshima, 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 kwa heshima.
Anza kujipanga. Wewe mwenzako, anza kujipanga. Unajua kuitwa mheshimiwa kuna kujipanga kwake. Kweli ama uongo? Wangapi wanaamini mimi pastor, unapoheshimika na mimi naheshimika? Haleluya. Nageuza adui zako wote wakuwe marafiki zako. Wakusalimie kwa heshima. Wainame mbele zako na waseme tumekubali Mungu ako na wewe katika jina la Yesu. Katika mji wa Busia tunatangaza watatusalimia kwa heshima. Ngojea, ngojea, ngojea. Watu wakakudharau. Ni kipi watu waliona maisha yako wakaongelelea? Ni kipi watu walikufanyia wakikusukuma kwa ukuta? Lakini natangaza kutoka ya madhabahu, Mungu mwenye kutupeana, tukawa mawindo katika mitego yao, tukawa nyama kwenye meno yao. Mwaka hii atajidhihirisha, atajidhihirisha ya kwamba ndiye Mungu wetu. He will prove himself as God upon your life. Hallelujah. Wangapi wanasema Mungu atajionyesha? Congratulate yourself. Piga kifua yako, sema congratulations, jiite majina, congratulations John. It shall be well with you. Wapende wasipende. Hii sio eti mtu atakaa na amue. Mbingu ikikubali nani atakataa? Hakuna. I pray this year Mungu aibishe adui zetu na awaibishe mara 100. Mahali walidhani tumeshindwa, hapo ndio tunaenda kushinda, hapo ndio tunaenda kupenya. Unapenya na utashinda. Maoni yao ni inconsequential. Kwa Kiswahili tunasema ni maoni tasa, yani hayana uzito. Maongezi yao ni bure. Wataongea, watachoka, kisha watalala. Lakini Mungu ambaye ametuokoa alali wala asinzie. Wakilaani analaanua, wakifunga anafungua, wakiroga anarogora. Haleluya. Wewe mwenzako, wacha waendelee kufanya kile wanafanya, lakini bado tuko area, bado tuko kama oxygen. Yeah. Unlimited like which network? Sio Airtel. Big Pa. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi alipoangalia watu wamemwinukia, naye akasema sitageukia watu, mimi nageukia Mungu wangu, maana ndiye aliyeniongoza kwenye vita, na kama alinishindania mahali nimeenda vita, hata hii atanipigania. Alipoenda kufuatilia, akakuta wale maadui wanafanya sherehe, wakaona wameshinda. Na kutabiria katika siku ya leo, adui zako walifurahia 2022, lakini 2023 sherehe zao zinafika mwisho leo. Sherehe zao zinafika mwisho leo, hawatasherehekea tena. Tunasimamisha, tunakomesha. Wakati walikuwa wanafurahia, tulikuwa tunalia, lakini wakati wako umefika, na wewe sasa ufurahie. Wewe mwenzako, anza kujiandaa, jiandae kucheka, Jiandae kufurahia. Wakati walifurahia ulikuwa unasononeka, ulitembea ukiwa na aibu, lakini aibu yako inafika mwisho, maana kile kilichofanya wacheke Mungu anakishughulikia katika ibada hii. Mungu anakishughulikia kwenye mkesha huu, na kinafika mwisho, na anabadilisha wimbo wako na anaweka ushuhuda mpya kwenye kinywa chako. Wangapi wanaamini kuna ushuhuda mpya Mungu anaweka katika maisha yao? Salimia mwenzako, mwambie nakutabiria ushuhuda mpya, nakutabiria wimbo mpya. Naona mambo yako yakibadilika yakiwa sawa sawa. Naona kila kitu kikinawiri katika jina la Yesu. Mahali hujawahi ingia utaingia. Neema hujawahi enjoy utaienjoy katika jina la Yesu. Utatembea nchi zenye hukuwahi dhani unaweza tembea katika jina la Yesu. Mataifa yatakutumikia, yatakutumikia. Mimi na declare this year, shetani apenda asipende, I must fly out of this country. Sijui wapi nitaenda, but I must fly. I must fly. Sema I must fly. Wenye hawasikii vizuri waanze kujiua mapema. Na hii hata mchawi hawezi funga, hata adui hawezi funga, hata mrogi hawezi funga. Wangapi wanaamini kuna kupaa, kuna kupaa, kuna kupaa? Sio Uganda unatembea kwa mguu na kurudi. Ndio mwenzako Uganda tumezoea. Ndio mwenzako uachane na diaspora. Fungua. Bwana Yesu asifiwe. Sema nyumba inafunguliwa na tutaua mang'ombe tusherekee na kufanya mkesha na crusade ya power ya kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Kama wewe sio mchawi, furahia pamoja na mimi. Na alafu hata wewe yako inakuja, shamba lako linakuja, nyumba yako inakuja, chochote walikuwa wamefungia unaingia ndani yake mwaka hii katika jina la Yesu. Hii ni mwaka Mungu anaenda kutimiza chochote alikuahidia katika maisha yako. He will fulfill every promise unto you. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwenzako nini umengojea Mungu akutimizie? Hii mwaka 2023 kuna kutimiziwa. Kuna kutimiziwa. Upende usipende, uamini usiamini, itafanyika tu. Uombe usiombe, itafanyika katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama ni shamba, wewe ngoje, anza kujiandaa, anza kuchagua ni wapi unataka. Haleluya. Shamba la kanisa litapatikana na shule ya kanisa itazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na bus na Nissan za kubeba watu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, unaona kile pastor anaona kweli? Naongea, siongei kukufurahisha. Mimi naongea kile naona. Bwana Yesu asifiwe. Our God is so big. Our God is so mighty. Mbona mwenzako usione vile nakaa hivi? Kuna auditorium mzuri chini na juu, underground parking. Naanza kushika parking yako kwa sababu gari lako linakuja katika jina la Yesu. Wangapi wanachukua hatua ya imani? Hebu finya alamu yako ya gari. Assume uko church, ibada inaisha sasa, kila mmoja anatoka anaenda kwake. Finya alamu yako, ingia kwa gari yako. Wewe unaona haiwezekani? Uamini. Wakati utaingia ndani ndio utaamini inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada Evelyn, si Mungu akupe shamba mwaka hii? Mungu si akupe shamba katika jina la Yesu. Madam Eileen, Bwana Yesu asifiwe. Anza kujenga. Usingoje, anza na Mungu akukute ukiendelea katika jina la Yesu. Kitambo ifike mwisho ya mwaka utakuwa unasema haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivyo nafanya huduma pole pole. Mama Maki, jiandae na personal car. Haleluya. Na ikiwezekana, ambia mwenzako ikiwezekana. Hata ukitaka from Monday uende driving school, mimi am ready to finance. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mimi nikiwa huduma huko na wewe uko na gari hapo, unaweza kimbia uchukue watoto. Sema hii. Bwana Yesu asifiwe. Itafanyika. Ama unaogopa kuendesha gari? Eh?
Amesema ogopi.
Uogopi? Haya, pokea katika jina la Yesu. Itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. The doubting Thomas, you will see it. Haleluya. Na utaamini akikupatia lift. Kwa hivyo driving school ukitaka uanze from Monday ni juu yako. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa kizuizi chako wewe mwenyewe. Kwanza ujue kuendesha ndio uambie Mungu sasa driving license ndio hii. Sasa gari ikuje na gari itakuja. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ndio mwenzako, hiyo ilikuwa ni commercial break. That was a